Mayo.
Asante mwanangu. Sawa. Leo ni siku.
Pole na safari.
Asante mwanangu. Nashukuru nimeenda salama, nimerudi salama. Wito alioniitia kaka si mwingine mume wangu. Kuhusiana na yule mtoto wake alovunjia ungo, anataka afanyie mila. Na hicho ndo alichoniitia mimi kikubwa kabisa ni hicho.
Kumbe kakuita kumbe kwa sababu ya shughuli. Anataka kumcheza.
Eh,
Sasa wewe kama wewe mke wangu umejipangaje ukiwa kama shangazi?
Mume wangu, unaniuza mimi tena kuhusu kujipanga? Hebu fanya kama unaniona shangazi mimi. Mimi nimejipanga mume wangu. Na kuhusiana na hii sherehe. Kwanza naona kama ndo wakati sasa umefika, maana na mambo yetu yale ya vikoba yale, kama unavyojua mambo ya kutunzana, kila siku mimi naenda kutunza wenzangu. Sasa leo hii imefika kwangu, wanakuja sasa wananitunza mimi. Fanya kama unaniona.
Kumbe ulitaka shughuli ifike haraka haraka kwa sababu ya kutunzwa.
Sio tena mume wangu hapa mjini kila siku nitatunza kwa watu mpaka lini? Lazima na mimi nitunzwe, na wakati ndo huu tena, sina muda mwingine.
Sawa basi, hamna shida kikubwa. Tuombe Mungu tu siku ifikie ya shughuli, basi na Mwenyezi Mungu atie mkono wake, kila kitu kiende.
Naona Shimle amefurahi pale kwa mwenzie.
Kwa nini?
Naona amefurahi hapo mwenyewe una enjoy.
Yeye ndo anafanya mimi naiona dunia kama yaani kama naitawala ni ya kwangu hivi.
Huyo. Asa nini?
Kaibiwa mtu hapo.
Yaani basi mwanzo nikamwambiaje? Kulikuwa kuna jamaa huyo anamnyemelea. Nikamwambia wewe.
Nani?
Wewe. Uongo.
Sio kweli.
We, yani ningemkamata ningemchinja chinja au nimkange nimle.
Hivi nafikiri mimi ningeweza kuruhusu mtu aguse hiyo mali hapo?
Najua John.
Karibuni sana bwana shemeji na dada yangu, karibuni.
Asante sana kaka.
Ah, si tunashukuru bwana. Nashukuru na tumeshakaribia na jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuta mkiwa salama na mna afya bora.
Sawa kabisa.
Kiukweli sema Mungu ashukuriwe.
Tumefurahi sana ujio wenu.
Ndio kaka.
Tumefurahi sana.
Ah, si tunashukuru bwana.
Sawa. Sasa kaka, mimi nilikuwa naombi au nilikuwa na wazo kakaangu. Nimeona kwa nini shughuli ya mtoto wetu tusifanyie hapa kwangu.
Sawa kabisa. Hata mimi pia nimelizia shughuli ifanyike kwangu kwa moyo mmoja. Kwani shughuli ikifanyika hapa kwangu, hata mimi mwali namtunza. Tunajiachia tu kwa raha zetu.
Sawa kabisa kaka.
Ah, hilo mimi siwezi kulipinga. Hilo nitalipokea na tutalifanyia kazi. Na jambo la kufanyika shughuli kwako dada, shangazi wa mwali tena, ah, hilo lazima lifanyike.
Kabisa.
Na hilo lazima lifanyike.
Itafanyika hapa basi.
Basi msijali, kwa sababu furaha ya mke wangu ndio furaha yangu mimi. Na mimi pia napenda sana mke wangu awe katika furaha. Sipendi mke wangu ahuzunike. Kwa hiyo pia nimefurahi sana shughuli ifanyike hapa nyumbani. Busu basi mke wangu. Sawa sawa, sasa
Haina tatizo mume wangu. Hata mimi nimeafa.
Ifanyike eh?
Ndio.
Kwa sababu wageni najua kabisa hawajala. Au mmekula bwana shemeji?
Ah,
Usiongee kitu. Kachukule kwanza hata vinywaji.
Ngoja niwachukue. Kaka, unapendelea kunywa nini?
Mimi kuletea maji pale.
Unamwiga mmewe.
Wenyewe mmeambizana shemeji akitaka maji na wewe dadangu unataka maji. Ngoja nikwambie, waletee soda.
Sasa ile siku ya hitima yake ya kumfuata yule binti imefika. Wewe nakutuma, sio nakutuma tu, tunaondoka wote ili nikamchukua yule binti, lazima akilalie kifua hiki.
Sio tena unatoka asubuhi asubuhi kumekucha 12 ngongo ngongo, ukisikia kimya toka.
Habari ndio shoga yangu.
Kakula kakula kakula. Sio tena dharau kwa wazazi wako. Asubuhi umetoka umejua mboga ngana, hutaki kuosha minywele hiyo utafikiri kichaa, haitakiwi.
Wazazi wako, kwa baba zako wakuu, shangazi zako heshima waheshimu. Ndio maana ukupeleka huku tunakufunda kama hayo. Waheshimu wakubwa zako. Aliyekuja wewe muheshimu, sio kuja muheshimu kwenye mkono wako.
Wenzako wamemwaga hasara kibao.
Gharama tumetumia gharama.
Gharama kwa ajili yako wewe
ili mwanetu upate
kwa ajili yako.
Tulia wewe, acha kumsumbua mwenzie. Nilikuahidi mimi lazima utaingia kwenye kifua hiki. Uko wapi sasa?
Kama hivyo.
Jamani mwalimu vipi? Mbona katulia hivi?
Tena fundi lazima atulie jamani.
Mbona anaongea shoga yangu?
Mbona
Sio kawaida. Kutulia huku sio kwa kawaida.
Zuena.
Wewe Zuena.
Kwa nini imekuwaje tena umwa jamani?
Nini?
Zuena mwanangu.
Zuena.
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 Hebu mnanyua kwanza.
Zuena mwanangu.
Jamani.
Zuena.
Babu wewe kumbe mbaya eh.
Usiwe na wasiwasi, umefika hapa. Yale yote niliyokuwa ninakwambia, sasa hapa umefika, ndio uko nyumbani kwako, usiwe na shida.
Sababu wazazi wangu sio watakuwa wananitafuta.
Maswala ya wazazi wako umechelewa. Ungekuwa umenikubalia toka wakati ule, hata wazazi wako ungeshirikiana nao, lakini sasa umechelewa. Nimekuleta katika njia kama hii, wazo la wazazi wako hilo futa.
Babu, mimi nataka niende nyumbani.
Shoga yangu mambo.
Safi, kwema.
Kwanza afadhali nimekuona, maana nilikuwa nataka niende sokoni nikirudi nionane na wewe. Shem vipi?
Poa, mambo.
Poa. Kilichotokea jana umekiona shoga yangu Mkoleni?
Yeye naona ndio mimi kilichotokea jana Mkoleni, wakati tukio zima natokea niko pale shoga yangu.
Yote 9, 10 mimi sasa mwenzako. Sijawahi kuona kitu kama kile tangia nizaliwe. Hii imekuwa ya kwanza kwenye kijiji hiki.
Shoga yangu. Toka nianze kuzunguka kwenye mikole sijawahi kuona mwali kafia Mkoleni.
Umeona
Shoga vile viroja. Yani sipati picha lile mama saizi lipo kwenye hali gani?
Namuona. Yani kama namuona zile nguo tutazifanyaje shoga?
Sasa kuna hasara iko wapi shoga yangu? Utavaa mwenyewe. Aya mimi naye sema mimi deni yangu deni nalipia.
Umeona
Ila shoga yangu mwenzangu vile vituko.
Mimi mwenzako hata sielewi. Na hisi kuchanganyika kwa sababu sijawahi kuona kitu kama kile.
Wenyewe. Tena mbea, mambo mengine hayahusu yawapite.
Huyu naye.
Poa.
Kitobo cha tatu hapo. Kitobo cha tatu.
Hivi vidogo hivi je?
Wapi?
Hiki ndio kiatu nimekununulia?
Hicho yes, ndio hicho.
Hivi ndio kiatu nimekununulia?
Ndio hivyo. Muda wote huo malizi. Au kuona. Iko kiko sawa.
Baby.
Yes.
Unajua kuna kitu kinanitatiza sana.
Kitu gani?
Yaani kinaniumiza akili kinyama. Unajua juzi nilipita pale ambako ulitokea alipofariki Zuena pale.
Yeah, ni hapo kati.
Yaani wakati napiga hatua nikasikia sauti ya Zuena. Alex.
Alex. Alex. Alex, nisaidie. Alex. Alex. Alex, nisaidie.
Nikageuka. Lakini nikahisi labda ni masikio yangu tu. Nikaamua niendelee na safari.
Zuena?
Yeah, Zuena.
Inawezekanaje mtu aliyokufa akuite?
Sikia nikwambie kitu Suzy. Unajua dunia ina mambo mengi sana.
Ni kweli.
Na kuhusu kifo cha Zuena, yaani kina sintofahamu nyingi.
Kweli kabisa.
Yaani kifo cha Zuena mimi nikikaa nikitafakari bado aniingia akilini.
Hata mimi sielewi.
Umeona?
Sielewi. Yes.
Basi wakati napiga hatua tena naondoka, nimesikia tena sauti ya, yaani sauti ya Zuena kabisa. Anaita tena, Alex, naomba unisaidie. Nikageuka, hamna mtu. Lakini sauti ni ya Zuena.
Ni kweli ni jambo ambalo linashtua, sio kawaida mtu ambaye amekufa akuite. Kuna kitu hapo.
Lakini kuna kitu kimoja. Najaribu kujiuliza. Imagine mimi na wewe, saizi tuko mimi na wewe hapa. Hivi unafikiri ni kiasi gani maumivu ambayo anayapata Jonta kwa sasa hivi?
Haisei, anaumia.
Hebu jenga picha vyetu tulivyokuwa tuko pair, yani tunakutanaga, mimi niko na wewe, yeye yuko na Zuena.
Saizi hayuko sawa.
Jonta hayuko sawa.
Amebadilika sana.
Alafu unajua Jonta ni mshikaji wetu eh?
Alafu hana amani. Na ni kweli ni rafiki yetu wa karibu sana. Tunahitaji tufanye kitu hapo, tumeke sawa.
Sasa tufanye kitu kwa ajili ya Jonta.
Yeah.
Unaona?
Yes.
Okay.
Vipi?
Niambie mpenzi.
Unajua nini? Yaani mweza kuna matatizo. Afu bado nina shida ndogo ndogo. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji kama 200,000 nitatue shida zangu.
Sawa mpenzi, nimekusikia. Na najua hakuna wa kutimiza jukumu lako isipokuwa ni mimi.
Kweli?
Nitakutimizia, ila kwa siku mbili hizi ni uongo. Tuvute subira mpaka mwisho wa mwezi, ukifika basi nitakupatia hela yako.
Lakini baby, yaani ndio kwanza tu sasa hivi wiki 3 tu hapo unashinda kwenda kunikopea jamani, mweza kuna matatizo.
Ni kweli. Lakini sasa ipo nje ya uwezo wangu. Tunajua kwamba tunajenga na tunajenga kwa mkopo. Kwa kila mwisho wa mwezi tunakatwa kwa ajili ya kurejesha marejesho. Na sina nafasi tena ya kukopa. Vumilia tu, mwisho wa mwezi ukifika nakupa. Unatatua matatizo yako. Eti mpenzi.
Haya sawa, hamna shida. Nitakuvumilia.
Hayupo?
Kuna bonge la kufuli.
Eh.
Sio atakuwa ameenda wapi?
Mpigie simu.
Okay.
Yes, hello.
Oh, Jonta. Nakuaje brother?
Poa tu, vipi?
Tumekuja kwako hapa, naona tumekuta mlango umefungwa. Niko na Suzi hapa.
Ah, nimechoka, nipo garden huku chini.
Jonta, umeenda garden? Mara ngapi nimekukataza mshikaji wangu usiende kwa garden? Ukienda kwa unakumbuka vitu vingi.
Ah, mna haina shida, nimekuja tu kurefresh mara moja huko.
Nimekuja na Suzi.
Okay.
Yaani poa, ngoja nije na nituje huko tujoin pamoja.
Ah, basi poa, mimi niko chini kabisa huko. Ah, poa.
Ameenda garden.
Ameenda garden? Kwa maana hiyo ameona suluhisho pekee la maumivu yake ni kwenda garden.
Mimi nimemkataza mara nyingi tu Jonta asiende kule.
Twende tumfuate.
Anyway, tuanze.